Siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwa kushuhudia tukio hili ambalo ni la kihistoria katika mkoa wetu wa Songwe. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamini ndugu zangu hawa kuwateua tena. Manake wapo waliokuwepo lakini wameachwa. Si kwamba walikuwa wabaya sana, walikuwa ni wazuri, lakini hawa wamekuwa wazuri zaidi. Ndio maana leo tunawapa hongereni sana. Ndugu zangu, mimi nianze ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Tanga aliyehamia, mkoa mzuri sana, jiji lenye bahari na kila aina ya kila raha. Ndugu yangu umekaa nasi Ndugu yangu umekaa nasi hapa kwa muda takriban wa mwaka mmoja kama si miwili, lakini uliyofanya hapa ni mambo mengi sana. Mmoja alikuwa karibu na Chama cha Mapinduzi, umekuwa karibu na Chama cha Mapinduzi. Wengine walidhani pengine wewe ni katibu wa chama kwa jinsi ulivyokuwa karibu. Umekuwa mlezi, umekuwa mshauri, na hakuna kikao hata kimoja cha chama kile kichwa ukakosa kuwepo, na kama ulikosa ni kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wako. Kwa hilo sisi kama chama tunasema umetubeba na ukibeba, hongera sana. Lakini la pili, ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Tanga, ni kwa jinsi ulivyokuwa mbunifu kwa kuitisha makongamano mbalimbali ili kuona tu mkoa haupoi. Moja, kongamano la amani, makongamano ya Kimondo, makongamano ya michezo. Hili lilifanya mkoa wa Songwe uwe na sura kama mikoa mingine ya kitaifa. Hili ni ubunifu ambao mikoa mingine hatuoni ikifanyika. Ila unasema hongera sana, na nadhani kwa hili utaliendeleza katika mkoa wa Tanga. Ndugu zangu, la mwisho kwako ni ila kusimamia miradi ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakutegemeeni sana au tukutegemea sana wewe kama mkuu wa mkoa. Ni ile ya kusimamia na kufuatilia moja kwa moja kwenye site au unakojengwa miradi. Uliweza kwenda site na ukaona bila kuambiwa. Hili tunasema hongera sana. Na hili katika mkoa wa Songwe, kama kuna matatizo ya miradi ni katika sehemu chache chache sana, na ninaamini katika hili pengine katika makabidhiano utamwachia mwenzio kwamba ulipofikia na ndipo atakapoanzia. Ndugu wageni walikwa, hasa nije kwa ndugu yangu ambaye ni Dr. Francis Michael. Kwanza karibu sana. Huu ni mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe una raha sana, mkoa wa Songwe una tabu sana. Mkoa wa Songwe, mimi nikupongeze kwanza ulipofika kwa kitendo chako cha bila kupita mahali popote, kwanza kufikia katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba unakithamini Chama cha Mapinduzi. Sisi hilo tuliona ni muungwana sana, na tuliona kwamba utakisaidia Chama cha Mapinduzi kama si kwa 80% basi kwa 100%. Lakini kama sitoshi, mimi nimekaa kwenu Kigoma miaka 10, kuna wewe ni mwami huko hata mwene, lakini ulipotoka Chama cha Mapinduzi moja kwa moja ulienda kwa chief, mkuu wa machifu Mwene Nzunda, ukaomba baraka. Hilo ni wachache wanaoweza kulifanya, bila shaka ni busara za pekee sana. Lakini kwa upekee nimekaa na wewe katika vikao kama si viwili vitatu, nimeona ni mtu ambaye mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ningeomba nikubatize mzee wa matokeo, kwa sababu unataka mambo yaliyonyoka, hutaki kuzunguka zunguka. Kama 2 mara 2 ni 4, hutaki iwe 3 wala 5. Hili nadhani tutakwenda na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakupa ushirikiano mkubwa, na pale utakapokwama sisi tutakushauri. Na wewe kama mkuu wa mkoa unapoona chama kinatetereka, tunaomba kibebe, kwa sababu ndio chama kimekuweka madarakani. Baada ya kusema hayo, mimi nikwambie mzee Kindamba, kwa heri na karibu sana Songwe. Wasalimie sana Tanga na ukae balozi wetu, na sisi tukifika kule Usione hao wametoka bara, utaone kama wenzako. Baada ya kusema hayo, Dr. Francis, karibu sana Songwe.